Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu ala ashabihi almuntajabin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika mada ya sulhu ya Imamu al-Hasan. Kinachodaiwa kwamba ati alimpa bai'a Muawiya na akauvua ukhalifa wake akampa Muawiya. Imamu hakuvua ukhalifa wake, bali alifanya sulhu na Muawiya na akafanya muahada na Muawiya. Kwa hivyo Muawiya alipojitangaza kwamba yeye ni khalifa, Imamu alikaa kimya kwa sababu alifanya sulhu na alieleza kwa nini alifanya sulhu au alifanya hiyo gesture ya bai'a kwa sababu ambazo amezieleza katika riwaya zake na katika vitabu vya Kishia. Kwa hivyo kutuletea maneno maneno ambayo mnayatengeneza wenyewe, mnayasema wenyewe, mkataka kuyasingizia kwamba yawe ndiyo akida ya Kishia, maneno hayo tunarudisha kwenye vichwa vyenu ambavyo haviwezi kufahamu maneno maimamu, bali hamna raha isipokuwa mtengeneze uongo. Watakhlukuna ifkan, ndiyo kawaida yenu kuumba uongo na kutengeneza uongo na kutengeneza propaganda dhidi ya madhehebu nyingine. Hamna kingine ambacho mnaweza kukifanya, mmeshindwa hata kuwafundisha watu Uislamu, bali mko busy, mmeshughulika zaidi kufanya propaganda katika kumbi hizi dhidi ya Ushia, kwa sababu Ushia ndiyo nabaun adhim na ndiyo dhehebu ambalo linakuwa kwa kasi. Naam, laiti ingekuwa Mashia wanaamini utumbo utumbo huu ambao mnaosema kila wakati, watu wangekimbia wasiingie katika Ushia, lakini kwa sababu Ushia unaamini kinyume na hayo ambayo mnayasema, ndiyo maana yake watu wenye akili timamu wanadharau propaganda zenu, wanakuja wanausoma Ushia na wanaingia katika Ushia na wanafuata madhehebu ya haki, madhehebu ya Ahlul Baiti alayhimus salam. Sasa ukhalifa si ufalme kama ilivyokuwa unabii si ufalme na uimamu si ufalme. Ukhalifa Mwenyezi Mungu si ufalme wala unabii si ufalme. Qur'ani inazungumza kinaga ubaga falsafa ya unabii, unakwenda vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopenda iwe. Amesema hayo katika sura ya pili aya ya 136 inayosema qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sasa ukichunguza haya utakuta kwamba Ishaka, Yaquba, Ismail wote hawa wanatokana na Ibrahim na wote hao ni mitume. Hawa hawakurithi utume kwa sababu baba yao alikuwa ni mtume. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amewachagua. Sasa huwezi kuja ukaona mpaka wal asbat, mpaka vitukuu vyao vimekuwa ni sehemu ya utume, ukadhani kwamba labda utume ni ufalme kwa sababu waliokuwa ni wa mitume wote hawa wamekurubiana na wanatokana na family moja. Hapana shekhe, ni akili za moroni tu na akili za kikhawariji peke yake zinapoona kwamba mtume aliwa identify, aliwafanyia nas, aliwatangaza kwamba kizazi chake ndiyo kiwe marja ya Waislamu, basi wakaona chuki na kizazi cha mtume, roho zikawatoka. Ndio utawaona kwamba propaganda zao haziwezi kusimama kwa sababu chuki zao dhidi ya Ahlul Bait, kizazi cha mtume, ni nyingi sana. Watu kama hawa sidhani kama ni Waislamu. Mtu kama Moroni hawezi kuwa ni Muislamu kwa sababu kila wakati Ali we, Hussein we, Fatima we, na kila akiwataja tu kama hawa anawataja kwa dharau. Anasema na nyinyi Mashia mmechukua ukhalifa, mmewapa Ahlul Bait alayhim salam, mmewapa Hasan na Hussein, kizazi kile. Ala, sisi hatukuchukua ukhalifa, hatuna haki hiyo sisi. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu amesema wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu ndiye anaumba kitakacho na ndiye anayechagua. Si hatuchagui shekhe, nyinyi ndio mnaochagua. Mmekwenda SAQIFA huko mkakaa katika klabu ya SAQIFA mkachaguana. Mashia hawafanyi SAQIFA shekhe. Mashia wanasubiri Mwenyezi Mungu kasema nini na Mtume kasema nini, na Mwenyezi Mungu amesema hivyo, Mtume akasema hivyo kwamba katuachia vitu viwili, Qur'ani na Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hiyo sisi hatukufanya uchaguzi wala hatukuchukua ukhalifa uimamu tukawapa Ahlul Bait, hapana, bali Mtume ndiye aliyewapa kizazi chake, na Mtume kuwapa kizazi chake ukhalifa na uimamu hakutengeneza ufalme, isipokuwa katika dhana za manasibi na makhawariji, watu ambao ni kinyume na Uislamu.
Waislamu, kama tulivyoona maneno ya Moroni mwenyewe anavyodai kwamba Mashia tumefanya ufalme kwa kuwapa Ahlul Bait ukhalifa. Hatukuwapa ukhalifa, bali wamepewa na Mtume. Kama wewe ni mfuasi wa Mtume ungeona aibu kuzungumza maneno haya katika ukumbi ambao umejaa Waislamu. Naam. Kwa hivyo aya inasema unzila ila Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq wa Yaqub wal asbat. Hawa al asbat hawa tutakuja kueleza, hawa ni wajukuu na vitukuu vya mitume hawa Ibrahim, Ismail, Ishaq na Yaqub. Kama Moroni unawachukia vijukuu vya mitume wakawa na wao ni sehemu ya uongozi wa umma huu, hiyo ni itakuwa ni kufuru yako na unafiki wako ambao Mwenyezi Mungu ameutoa katika kifua chako, umeueleza wazi katika ukumbi huu. Na ama katika aya nyingine ya Surati al-Baqara imesema wazi wazi, Sura al-Baqara aya 140. Niliisoma aya ya 136, sasa hivi naisoma aya ya 140 inayosema am taquluna, hivyo mnasema au mnasema inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu huda. Hivyo mnasema kwamba Ibrahim na Ismail na Ishaka na Yaqub na vitukuu vyao walikuwa ni Mayahudi au Nasara au walikuwa ni Wakristo? Hapana. Kula antum a'lamu amillahu, je, nyinyi ndio mnaojua au Mwenyezi Mungu ndiye anayejua? Na swala hilo hilo tutamuuliza Moroni, je, wewe ndiye unayejua au mtume ndiye anayejua? Wewe umedai kwamba Shia kuamini kwamba ukhalifa na uimamu ni wa Ahlul Bait alayhim salam ni ufalme, twakwambia wewe ndiye unayejua au mtume aliyetuambia kwamba taraktum fikum thaqalain, nimekuachieni vitu viwili, kitabullah wa itrati ahlul bait, na kizazi changu. Je, mtume ndiye anayejua zaidi au wewe Moroni Mwahabi ndiye unayejua zaidi? Swala hili waliulizwa hao Mayahudi pia. A antum a'lamu amillahu wa man adhlam mimman katama shahadatan indahu, nani aliyekuwa ni dhalimu zaidi kuliko yule aliyeficha shahada? Na wewe unaficha shahada Moroni. Mtume kasema nimekuachieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi changu. Unaficha shahada hii, unadai kwamba Mashia au Shia wamechukua uimamu wakawapa Ahlul Bait alayhi salam. Shia hawajachukua uimamu wakawapa Ahlul Bait, bali mtume ndiye aliyechukua uimamu akawapa Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikwambia waman adhlam mimman katama shahadatan indahu, nani aliyekuwa ni dhalimu zaidi kuliko yule aliyoficha shahada mbele ya Mwenyezi Mungu? Minallahi wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Mwenyezi Mungu hajaghafilika na jina haya mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu anayaona haya unayofanya Moroni katika kombi hizi ya kutunga uongo ukadhani kwamba ndio kweli kwa ujinga tu. Naamini ni ujinga tu ndio unakusababisha ufanye yote haya. Naam. Kwa hivyo kuna nani? Kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Isaka, na wote hawa ni ukoo huo huo mmoja wa Yakubu. Wal asbat ni ukoo huo huo mmoja. Sasa ikiwa utume wamekuja kutoka kwenye familia moja na hakuitwa ufalme, Mwenyezi Mungu hakuita kwamba huu ni ufalme, bali ameita kwamba ni utume. Nini unaona wivu wewe? Unaona hasadi juu ya Ahlul Bait alayhi salam? Am yahsuduna bima atahumullahu min fadlihi, au wanawafanyia hasadi juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa watu kwa fadhila zake. Mwenyezi Mungu walaqad ataina Ibrahima alkitaba wal hikma, tumewapa Ibrahim kitabu na hekima, wa atainahu mulkan adhima, tukampa ufalme mkubwa sana. Au unaona wivu sasa kwa sababu Ibrahim amepewa ufalme mkubwa sana, na ufalme huu umeenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye alikuwa ni mfalme na akawa ni nabii na kizazi chake kikawa ni maimamu. Hili ndio jambo ambalo hamuwezi kulistahamilia, kwa sababu unafiki ule ule uliokuwa katika karne za mwanzo wa Uislamu ndio unaendelea kwenye nyoyo zenu. Mnatumia mwevuli wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini ni wanafiki wale wale ambao waliwakataa mitume, wakawakataa Ahlul Bait alayhi salam, wakawaua Ahlul Bait alayhi salam. Naam. Kwa hivyo tukienda katika Surati Ali Imran sura ya 3 aya ya 84 inasema qul amanna billahi, sema tumemwamini Mwenyezi Mungu, wama unzila alaina wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Asbat wanatajwa tena. Kwa hivyo kama bado una chuki na asbat, vijukuu vya mitume, Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kuifanya chuki hii ipasue moyo wako inshallah. Na kwa hivyo huu si ufalme. Ametaja Ibrahim, akataja mtoto wake Ismail, akataja mtoto wake Ishaka, akataja mtoto wake Yaqub, akataja wal asbat in general, vijukuu vyote vya watu hawa walikuwa wana sehemu ya utume na wao. Endeleeni kupasuka na chuki zenu mnapoona kwamba vijukuu vya mtume, wajukuu wake wote wa mtume na wao wamepewa hadhi hii. Kwa mtume akasema wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadhillu min ba'dihi wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd. Hawa asbat wa mtume hawatafarikiana Mpaka watakwenda katika mto wa Kauthar yaum alqiyama mbele ya mtume. Kwa hivyo endeleeni kupasuka kwa chuki zenu insha Allah. Lakini Qur'ani inaonyesha wazi kwamba vijukuu wa mitume walikuwa ni sehemu ya baraka hii ya utume, kama ilivyokuwa vijukuu wa mtume wamekuwa ni sehemu ya baraka ya utume wa babu yao. Mkipenda msipende ni hivyo. Naona, naendeleeni kufanya propaganda zenu. Wenye akili timamu watajua ni unafiki wa kiasi gani ambao mnao na mnautangaza katika kumbi hizi insha Allah. Wama utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahad minhum wa nahnu lahu muslimun. Na yale aliyopewa Musa na Isa wan nabiyuna na mitume wengine min rabbihim, kutoka Mola wao, la nufarriqu baina ahad minhum wa nahnu lahu muslimun, hatuweki farka yoyote, tofauti yoyote baina mitume, na sisi sote tumesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu kama Waislamu insha Allah. Ama katika sura ya 4, surati Ali Imran aya 163 inasema inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi, hakika sisi tumekupa wewe wahi Mtume Muhammad kama tulivyowapa wahi mitume hao kina Nuhu wan nabiyina min ba'dihi, na mitume waliokuwa baada yao. Wa auhaina ila Ibrahim, tukampa wahi Ibrahim, wa Ismail na Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba wal asbat. Tena Mwenyezi Mungu aya ya 4 hiyo anawataja al asbat, vijukuu vya mitume. Kama bado una chuki na vijukuu vya mitume, inshallah Mwenyezi Mungu ararue moyo wako kwa chuki zako. Wa Isa wa Ayubu wa Yunus wa Harun wa Suleiman wa ataina Dauda zabura. Daudi mtoto wake Suleiman, naona na Suleiman akawa mtume na Daudi akawa mtume. Huu haukuwa ufalme shekhe. Acheni propaganda zenu hizo, acheni chuki zenu na Ahlul Baiti. Ahlul Baiti wakiwa ni maimamu wao tu peke yao, si ufalme. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyowanyanyua baadhi ya watu, kama alivyosema katika surati Ghafir, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, wamerithishwa kitabu wale ambao tu Mwenyezi Mungu amewateua. Mwenyezi Mungu hawezi kuwateua watu wote juu ya kitu neema fulani, anateua baadhi ya watu, anawapa ile neema kwa ajili ya zile neema wazitumie kwa ajili ya watu wengine. Kama hiyo neema ya kupelekewa wahi, neema ya kufanywa imamu, amewateua baadhi ya watu, kwa sababu hawezi kuwa kila binadamu mmoja ni imamu tu. Waangalia mamilioni ya watu duniani, Mwenyezi Mungu aleta mitume hawazidi 124,000. Kwa nini asimfanye mitume angalau ikiwa kuna watu bilioni 5 akaleta angalau milioni 1 tu wawe mitume? Haya ndio mambo ambayo inabidi yazingatiwe na watu wenye akili timamu, lakini kwa sababu akili za watu kama Moroni na mawahabi wenzake ziko hapa kwa ajili ya kufanya kejeli tu kwa madhehebu, hata wanadai njoni tuzungumze, njoni tufanye mijadala. Mijadala, utafanya mijadala na mtu ambaye ana akili za ng'ombe? Huwezi kujadiliana na mtu ambaye akili yake, ubongo wake ni sawa sawa na ng'ombe. Anasoma Qur'ani lakini haielewi. Kwa akili yake anaona kumtawalisha Ali, Hassan na Husaini na watoto wa Husaini ni ufalme, ushakuwa ni ufalme huo. Si kuna ruhusa Mwenyezi Mungu, si kuna nasi ya mtume? Itakuwa ufalme gani wakati kuna nasi ya mtume tayari, kuna maneno ya mtume tayari, kuna amri ya mtume tayari? Kwa nini iwe ni ufalme? Itakuwa ufalme wa yule mtu ambaye amechukua madaraka halafu akawafanya watoto wake wafalme bila ya ruhusa ya Uislamu, bila ya ruhusa ya Mwenyezi Mungu, bila ya ruhusa ya mtume. Huo ndio ufalme. Ameshindwa kutofautisha baina ya uimamu wa Ahlul Bait na ukhalifa wa Muawiya na maguruguru wenzake. Sasa mtu kama huyu aliyekuwa haelewi anachokisema, utachukua wakati kujadiliana na yeye? Bali tutamfanya insha Allah kwa maneno yake awe ni ubao wa kufundishia wengine insha Allah. Naam, kwa hiyo tumeona surati An-Nisa inasema auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaka wa Yaquba wal asbat. Inaelezea tena kipote hichi al asbat, vijukuu vya mitume. Endelea kuwa na chuki na wajukuu wa mtume insha Allah, wa Isa wa Ayuba wa Yunus wa Harun wa Suleiman. Na hao wajukuu wa mtume walikuwa wajukuu wanapitia kwa mtu fulani tu, si kila mjukuu wa mtume alikuwa na yeye ni mtume, kama unavyolaumu Mashia kwamba mbona katika upande wa Hussein tu. Ndio ndivyo ilivyo mambo, ndivyo nasi ilivyokuja. Wanataka kusema sijui Hussein kazaliwa na mama wa Kifurusi, kwa hivyo Mashia wanampenda Hussein kwa sababu watoto wake ni Mafurusi. Ya salam, kwa sababu riwaya yenu inasema kwamba Muhammad bin Abu Bakari alioa nani? Mfursi. Ibn Umar alioa Mfursi, Hussein alioa Mfursi. Ndizo riwaya zenu, ingawa ni dhaifu, ni dhaifu. Sasa hii riwaya haikusihi, unaona, haikusihi kabisa, kwa sababu umri wa Muhammad bin Abi Bakari walipokuja hao mateka katika zama za Umar alikuwa umri wake ni miaka 13. Haiwezekani mtoto wa Abu Bakari aoe akiwa na umri wa miaka 13. Naona Imam Hussein wakati ule alikuwa na angalau na miaka 17 au 16. Unaona? Lakini mnasema kwamba watu watatu ati Muhammad bin Abi Bakari, Ibn Umar, Abdullah bin Umar na Hussein bin Ali walioa wanawake mateka wa Kifursi. Riwaya haikusihi, lakini wameishikilia mawahabi na makhawariji kuonesha kwamba Kwamba ati Mashia wanampenda Husaini zaidi watoto wake kwa sababu watoto wao wamezaliwa na Wafursi. Riwaya haikusihi kwa sababu mmoja katika wao ikithibiti kwamba hakuoa inakuwa ni uongo. Muhammad bin Abi Bakar wakati huo alikuwa na umri wa miaka 13. Haiwezekani kuoa mwanamke Kifursi. Alipokufa Umar alikuwa na umri wa miaka 13. Kwa hivyo alioa lini sasa? Na mnatuambia kwamba mateka hao walikuja katika zama za Umar. Uongo mtupu, propaganda juu ya propaganda. Ndio nikasema kwamba wenye akili timamu watakubaliana na mantiki na ukweli na haki ya Kishia iliyomo katika Ushia, wataachana na chuki na fikra za Kiwahabi. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum.